Kwa ajili ya nani? Ya Harmonize. Ona huyu mtu kumuona Harmonize.
Oa jamani bana, tusogee hivyo huko kidogo.
Jicho la kwanza kufumbua jamaa mpaka onane na nani? Na Harmonize. Zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Kwa hapa amesema afungue jicho mpaka muone Harmonize.
Harmonize. Jicho la kwanza muone nani? Harmonize.
Chakula cha mchana.
Nao
Wamekuja maaskari wameshindwa kuonana naye. Ameongea nao tu kisuki kimya kimya hivyo.
mpaka muone Harmonize.
Wewe ndio zawadi yake.
Lakini hii ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Na huyu mbuzi
Chakula cha mchana ni Harmonize kaletewa zawadi, mtu katoka Mtwara kutembea kwa miguu mpaka hapa Dar es Salaam. Unadhani ni kitu kidogo hicho?
Yaani amesema chakula cha mchana anakula na Harmonize.
Wewe tu ukiambiwa tembea kutoka hapa Moroko kwenda Bunju huwezi. Lakini ukatembea kutoka Mtwara siku tatu ajara.
Chakula cha jioni anakula na Harmonize.
Ndio maana nataka ale chakula.
Mimi naitwa Steve White, nilikuwa naomba unichukue na mimi.
Huyu hapa. Mwenye naye yuko hapo. Kwa hiyo msiwaze kabisa. Hii ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya
Zawadi ya
Harmonize.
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 Piga makofi kwa Harmonize kidogo.
Chakula cha kwanza cha asubuhi Makonde Gang.
Haya bwana, wakati unahisi kwamba aina za mashabiki zimeisha, tumeshawazoea mashabiki wakiwalilia wasanii, mashabiki wakiwakumbatia wasanii, mashabiki wakichora tattoo za wasanii, bado kuna aina mbalimbali za mashabiki ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kuwepo. Hii ni historia fupi ya huyu jamaa ambaye nimekusogezea hapo video credit kutoka kwa Kitenge. Nimeitoa hii video bwana kwenye ukurasa wa Instagram wa Kitenge, na nimejaribu kufuatilia huyu jamaa mpaka sasa hivi jina lake bana halijaweza kutambulika ni nani, lakini ni jamaa ambaye inasemekana katoka Mtwara, na baada ya kutoka Mtwara kamletea zawadi Harmonize, zawadi ya mbuzi. Tulimuona Mayele bana amepewa ng'ombe kwa ufungaji wake wa magori. Sasa kwa sasa Harmonize kaletewa zawadi ya mbuzi kutoka Mtwara, na jamaa inadaiwa kwamba katembea kwa mguu kutoka Mtwara. Lakini maajabu mengine ni kwamba huyu jamaa hajafumbua macho toka amefika Dar es Salaam kutoka Mtwara. Kama unavyoiangalia hiyo video ni kwamba jamaa amejifunika, anachotaka ni kwamba Harmonize ndio akitokea aweze kufumbua macho. Inasemekana kwamba huyu jamaa bana jamani, kuna mashabiki. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatokea, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia mashabiki wengi huwa wanafanya. Tuliona jana nilikusogezea story ya shabiki ambaye alisafiri masaa 6 kutoka sehemu ambayo anaishi mpaka kufika sehemu ambayo Diamondplatnumz amefikia huko, ilikuwa ni Ivory Coast. So ni moja kati ya upendo ambao pia mashabiki wanaonesha, na yule shabiki alikuwa na picha ya Diamondplatnumz na vitu kama hivyo. Hasa huyu jamani, huyu bana ni mmoja kati ya shabiki kutoka Mtwara, kutoka huko ambako Harmonize alitoka, na sasa amefika Dar es Salaam kwa ajili ya kumletea zawadi Harmonize. Na kiukweli Harmonize, popote ulipo jamani, tunaomba uione hii zawadi ambayo ipo hapa Dar es Salaam kwa ajili yako, zawadi maalum kabisa kwa ajili yako kutoka kwa mashabiki zako, na ni mashabiki ambao huenda wanakufuatilia sana, na ni mashabiki ambao wanapenda harakati zako ambazo unazifanya. Ni moja kati ya jambo ambalo wameshalifanya watu wengi sana. Tumeona mashabiki wengi wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili labda ya kufuatilia mpira, wengine wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya maandamano tu ya kawaida, lakini huyu ameamua kufanya maandamano yake peke yake kwa ajili ya kumsurprise Harmonize na kumuonyesha upendo, na kamletea mbuzi ya supu ili aweze kupata. Jamani, mashabiki wana upendo, na kiukweli wasanii wafanyieni vitu ambavyo ni vikubwa zaidi mashabiki, kwa sababu wanaonyesha kabisa wazi wanawapenda na wanaonyesha wazi kabisa kwamba wanafuatilia kile ambacho mnakifanya. So nimeweza kusogezea hii update mapema zaidi ili tuendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na huyu jamaa ambaye yeye ameamua kumpa zawadi Harmonize ya mbuzi. So endelea kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii kama Instagram huko.